Tulisema Danieli 7, hoja kuu ya kusoma Danieli 7 ni gani?
Yeye ndiye
Bado hujatupea answer. Hiyo niliwaambia hadi muandike. Naona hamkuandika. Hoja kuu, the main objective ya kusoma Danieli 7.
Tujue mahali tuko na tujue mahali hizo falme zote zilikuwa.
Tujue mahali tuko na tujue mahali hizo falme zote zilikuwa bado.
Tujue ufalme wa Baba wetu utakuwa hapa duniani.
Tujue ufalme wa baba yetu utakuwa hapa duniani. Hiyo ni ya Daniel chapter 2, mchungaji. Tuko 7. Chapter 7.
To understand about the false religion.
True. Barikiwa sana. Si tulisema Daniel chapter 7 itakuja kufunua dini ya uongo ambayo iko katika dunia.
Dunia.
Gicokerei hau au kwa mũndũ ndandĩkire nĩ akĩandĩke ũmũthĩ ya kwamba Danieli 7, hoja kuu ya kusoma Danieli 7, hoja kuu ya baba wetu kufunulia Danieli hawa wanyama wote na jinsi waliweza kuendelea ni ya kwamba alitaka kumfunulia kuhusu dini ya uongo ambayo itatokea katika dunia nyakati za mwisho.
Za mwisho.
Tukasoma vizuri sana tukasikia aliona wanyama wanne. Soma hiyo ni Daniel chapter 7. Aliona wanyama wanne wakitoka katika bahari. Mmoja alikuwa kama simba ambaye alikuwa na mabawa. Na tukaona ya kwamba huu ulikuwa ni ufalme wa kwanza wa kidunia ambao uliweza kumilikiwa mwaka wa 606 BC mpaka mwaka wa 538 BC. Kukakuja ufalme mwingine ambaye ni mnyama wa pili aliona, mnyama dubu ambaye anatuelekeza, unaweza andamana pamoja na sisi. Dubu ambaye alikuwa ameuma bavu tatu. Na tukasema huu ulikuwa ni ufalme wa pili wa dunia ambao uliweza kumilikiwa na mfalme Dario na Cyrus. Na tukasema kwa huyu mnyama hizi bavu tatu ambazo ameonekana kuziuma ni taifa tatu ambazo aliweza kumiliki zikawa territory zake. Tukasema ni Babylon, Libya na Egypt. Si hizo ni nchi tunazijua? Kwa sababu tulisema Babylon leo ni Iraq. Bwana apewe sifa. Mnyama wa tatu tukaona ni chui, na tukaona ako na mabawa na vichwa vinne. Tukasema huu ni ufalme wa tatu wa kidunia ambao ulimilikiwa na kiongozi wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great ama Alexander Mkuu. Na ufalme huu ulikuwa ni ufalme wa Kiyunani ama wa Wagiriki. Ulimilikiwa mwaka wa 331 hadi 31 BC. Na tukaona ya kwamba hizi vichwa vinne, tuliona ya kwamba huyu mfalme wa kwanza wa huu ufalme aliweza kufariki akiwa mchanga sana, na baada yake kukatokea four generals ambao walimiliki ufalme huu wake. Si tuliwataja? Na tukasema majina yalikuwa magumu sana. Nani anakumbuka moja? Nimesikia Kasanda. Nani mwingine anakumbuka? Lysimachus. Nani mwingine anakumbuka huyo mwingine?
Seleucus.
Ptolemy na Seleucus. Hao walikuwa wafalme wanne ambao waliweza kumiliki ufalme huu after Alexander the Great ameweza kufariki. Hayo yote tukasema yamepita. Tukakuja kwa mnyama wa nne. Na tukasema wakati tutakuwa katika hili somo, masomo yetu itanoga sana hapa, kwa sababu hapa ndipo alikuja kufunuliwa kuhusu hiyo dini ya uongo ambayo iliweza kuibuka katika dunia. Na tukasema huu ni ufalme wa nne wa dunia ambao uliweza kukua established the year 31 BC. Ukienda katika historia, uliweza kuanzishwa mwaka wa 31 BC ukiwa ni ufalme wa Kirumi. Na tukasema ufalme huu ulikuwa ukimilikiwa na watu walikuwa wanaitwa Caesars. Na ufalme huu ulilinganishwa na mnyama ambaye hakuwa na jina, na alionekana akiwa na pembe 10 katika kichwa chake, akawa na meno ya chuma, Na huyu mnyama tulisikia kwamba alikuwa na nguvu sana. Sijui ukiona mnyama ako na meno ya chuma, hata wewe ukiwekwa meno ya chuma, ni nini hautakula? Utakuwa unaenda ukitafuta zile vitu, utakuwa katika Guinness Book of Record, ile kitu imeshinda wanadamu kukula, wewe ndio unafanya nini? Unakula kwa sababu. Lakini sasa hapa tukasema wakati tunaona wanyama tunaona ufalme, si ni kweli? So huu ufalme wa nne uko na mambo mengi sana ambayo tunasoma hapa, na nikawaambia kwamba uliweza kuanzishwa mwaka wa 31 BC, lakini uliweza kukua established ukawa a universal kingdom mwaka wa 46 BC. Hapo ndipo ufalme huu uliweza kukua, ndio unaongoza dunia yote, ufalme wa Kirumi. Na ukienda katika ramani utaona hiyo nchi ambayo inaitwa Rome. Ukienda utafute hapo Europe. Si unajua Europe iko hapo karibu na Italy, hapo utaona Rome iko hapo. Na katika huu ufalme sasa tuko siku ya leo, na I hope wenye hawako, kwa sababu tuko na watu wengi sana hawako. Na leo tulikuwa tuende milestone kubwa sana na ya haja sana katika somo gani? Somo hii. Tumekuwa tukisoma historia, si ndio? Sasa tunakuja kuingia vitu ambazo hata wewe unaanza kuelewa na vitu unaona zikifanyika. Bwana apewe sifa. Pengine historia hukuwa ngumu sana. Ukisikia mtu mwenye si msomi sana anasikia sasa hizi story sasa zitasaidia na nini? Lakini ni za maana sana kwa sababu itakuja kukuleta mpaka mahali unatakiwa ufanye nini? Ufike. So, wenye wanafuata katika mtandao, nafikiria kama ni wa hapa wataenda jioni wafuate, kwa sababu naona ni heri kuendelea, si ndio? Katika huu ufalme tutanena mambo mengi sana, na ni mambo ambayo tangia ilipoanza kufanyika imekuja ikibadilika, ikibadilishwa, ikibadilishwa, ikibadilishwa hata kufikia siku ya leo. Kuna mambo bado inafanyika, lakini ilitoka kwa ufalme mgani huu. Kuna jambo niliwaambia la kuwakumbusha ya kwamba katika wafalme hawa wote na katika falme hizi zote zilikuwa zimekita mizizi katika hali ya uabudu wa sanamu. Na kama ni uabudu wa sanamu, katika huyu mnyama alikuja na kukua, sasa ni kama amewazidi hao wengine wote. Ndiposa anaonekana akiwa mnyama ambaye ni wa kutisha sana, ni wa kutisha sana. Hata Danieli, ukisoma hapo Danieli 7, Danieli alipoletewa habari hii alisema alienda karibu na yule ambaye alikuwa anampea ile habari na akataka kujua zaidi habari za mnyama huyu wa nne, kwa sababu kuna maajabu aliona ikifanyika hapa. Aliona huyu mnyama katika pembe zake 10, 3 zikang'oka. Unaweza tupea hiyo picha tuone jinsi kulitendeka. Katika kichwa cha huyo mnyama pembe zake 10, 3 ziling'oka, na zilipong'oka kukamea pembe ingine tofauti sana na pembe zingine, kwa sababu tuliambiwa hii pembe ilikuwa na macho na ilikuwa na kinywa ambacho kilikuwa kinanena mambo ya kukufuru Baba wetu wa mbinguni. Tusomee huo mstari wa 25, ndiposa sasa tuweze kukickstart kutoka hapo.
Ikasema, naye atayanena maneno kinyume chake aliye juu.
Umesoma mstari wa 25, soma hapo.
25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Anza 24.
Na habari zile za pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Wafalme 10. Si tulisoma hapo tukasikia ukiona pembe katika mnyama inalinganishwa na mfalme. Kwa hivyo kama ni pembe 10 ni wafalme 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
atakuwa tofauti sana na hao wakwa. Hata mwenye alituchorea hii picha, si unaona ameweka utofauti? Hii pembe ni tofauti na hizi pembe zingi.
naye atawashusha wafalme watatu.
Atawashusha wafalme watatu. So hiyo ndiyo maana pembe, alipokuwa katika maono aliona pembe tatu zimeng'ooka. Hiyo ni kumaanisha Huyu ni mfalme amekuja, na wakati ameweza kuinuka ameondoa wafalme watatu.
Watatu.
Kwa hivyo wamebaki wangapi?
Saba.
Saba pamoja na ye.
Na yeye.
Mwathani aheo ũgoci.
Amen.
So kuna siri kubwa sana ambayo iko katika mnyama huyu wa nne.
Wanne.
Sasa hapo ndipo tunaanza. Katika huyu mnyama tulisema ya kwamba sijui nitakuwa nikiandika mambo kidogo kidogo, si ndio? Ndiposa itusaidie kuweza kuelewa. Nimewaambia hapa sasa ndio mambo hii, hapa ndio mambo iko, kwa sababu hii ndio itatupeleka Revelation chapter 13, ndio itatupeleka Revelation chapter 12 na ndio itatupeleka Revelation chapter 17. Hapo ndipo tutaona mambo haya yote. So kuna jambo nataka kuelezea hapa. Huu ufalme ifunike kidogo. Ufalme huu wa Kirumi, the Roman Empire, tumesema kuanzwa ni mwaka wa 31 BC, lakini ulikuja ukakuwa a universal kingdom mwaka wa 46 BC. Na kuna kitu nilikuwa nimewakumbusha ya kwamba kutoka ufalme wa kwanza tuliona unaanza 606 BC, unasikia unaenda 538 BC. Na nikawaambia pengine kuna mtu anakaa hapo anajiuliza, kwani zamani zile walikuwa wakihesabu miaka aje? But nikawaambia hiyo wakati miaka ilikuwa ikihesabiwa ikirudi wapi? Chini. Ilikuwa inaitwa a common era. Common era. Ndiposa ukienda katika historia utapata wengine badala ya kuandika BC wanaandika BCE. Hiyo ni kumaanisha before common era. So iliteremka hivyo, na najua unajiuliza sasa wakati ilifika zero kulienda aje? Hivyo ndivyo unajiuliza. Na ukikuja katika ufalme wa the Roman Empire, kwa sababu hapa ndo tuko na unaona sasa hapa hamunikumbushi. Hii haifai kuwa BC. Hii inafaa kuwa AD. Inafaa kuwa AD kwa sababu iliteremka kabisa, ikakuja ikaanza 31 BC, ikateremka kabisa. Sasa hapa inaendanga hivi, wakati ilikuja ikafika zero, si hakuna mwaka zero. So ukienda katika historia, wakati wanaanza kuendelea kutoka hapa, wakipeana hesabu za miaka, jambo linapotendeka kulikuwa kukiongezwa mwaka kwa sababu ya the zero ambayo imebaki hapa. Maybe unaweza kosa kuelewa kwa wakati huu, but ukienda usoma some kidogo historia utaweza kuelewa ilipofika hapo. Ndiposa utakuta many historians wanakuambia Mwokozi wetu alizaliwa. Mostly yenye ni reliable sana ni gani? 4
4 BC.
4. Wengine utakuta wakikwambia 3. So hii ndio inakujanga, unakuta miaka inaenda, mwingine unaona anakupea minus 1, mwingine anakupea plus 1. Inakuanga ni sababu ya hapa penye ilifika hii ikakuwa ni 0. Si hapo tumeweza kuelewana? So nimeelezea miaka ndio niweze, nataka tutaanza kuhesabu kutoka 4 AD. 4 AD tukuje hadi siku yetu ya leo. Si mnaona tuko na safari? So Mwokozi wetu alizaliwa mwaka huo wa 4 AD. Alipozaliwa BC, sorry, BC ni nyakati za ufalme huu. Ukisoma kitabu cha Mathayo chapter 2 verse 1, hapo ndipo inatuelezeanga siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu, na nyakati hizo ni nani alikuwa akitawala? Alikuwa ni mfalme Herode.
Na wakati huu alipozaliwa, najua mumesoma gospel vizuri sana. Alikaa huku duniani miaka ngapi? Okay. Alibatizwa miaka ngapi? Si alikuwa 30 years alipokuwa akibatizwa? So ukienda katika historia itakupea 30 AD kama mwaka ambao Mwokozi wetu aliweza kufanya nini? Kubatizwa. Nĩtũranyitana? Ama kuna mahali mmechanganyikiwa? Haya, alipozaliwa 30 AD alikaa miaka 3, kwa sababu immediately after amebatizwa, hii sasa nasoma vitabu za Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hao wanne wamekupea different accounts kulingana na vile mtu aliona Masihi. Na account ya Yohana it's more detailed. Kwa hivyo mtu anataka kuona the exact chronology, John anakuanga ameelezea in details mambo ambayo Mwokozi wetu alikuwa anafanya nini? Anafanya. So ukiongeza 3 hapa inakuwa 33 AD. So hapa ndipo Mwokozi wetu aliweza kutoka duniani akapaa. Na usisahau upande ule mwingine, ufalme wa Kirumi bado unafanya nini? Unaendelea. So alipopaa kutoka hapa, ufalme huu bado ukiendelea, kwa sababu kuna jambo niliwaambia la huu ufalme, ya kwamba Mwokozi wetu alizaliwa katika ufalme huu na bado katika ufalme huu ndiye ataweza kurejea mara ya ngapi? Ya pili. So hilo ni jambo la kuangalia sana. So 33 AD Mwokozi wetu amebatizwa, ameanza the ministry ama ameanza kanisa, amechagua wanafunzi wangapi? 12 apostles. Utafungua Mitume moja mstari wa 7 inasema aje? Kwa sababu amekwisha kuwachagua na kuna jambo ambalo aliwaambia. Tusomee hapo
1 mstari wa
wa 7.
kasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Endelea. Kwa hivyo hapo walitaka kujua, kwa sababu Mwokozi ambaye tumekuwa naye hizi siku zote, nyakati za miaka ngapi? 3 akiwafunza. Sasa amewaambia sasa anapaa kwa sababu anarudi mbinguni kwa Baba ya. Wakataka kujua ni wakati mgani tena ataweza kufanya nini? Kurejea. Ndiposa hapa tunasoma mstari wa 7, akawaambia si habari zenyu kujua nyakati na majira, lakini mtapewa Roho, mtapewa nguvu Roho Mtakatifu akija juu yenu. So in this year, endelea hapo kidogo tusikie akipaa.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitazama, akainuliwa
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
na wingu likampokea kutoka machoni pao. Ndiposa tunasomanga mstari ambao uliandikwa na Paulo akisema ya kwamba hivyo ambavyo alienda ndivyo ataweza kurejea. Hapo inatupea hint ingine. Kuna mafunzo inafunzwa katika dunia, na huyo mtu ambaye nilikuwa nimeenda kumconfront, nilikuwa nimeshajua ni wa dini gani. Ni wao wanafunza kuhusu the rapture. Umewahi sikia kitu inaitwa rapture? Rapture ni kusema aje? Ni kusema ya kwamba Mwokozi wetu atakuja katika siri, aibe kanisa, aipeleke wapi? Mbinguni miaka 1000. Lakini ukisoma hawa mitume walitoa ushahidi na wakasema ya kwamba hivi alivyopaa kila mtu akimuona, hivyo ndivyo atarejea kila mtu akimuona. Tutoke hapo, tuko katika ufalme wa Kirumi. So alipopaa Aliacha kanisa katika mikono ya mitume 12 na akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka hii ahadi itakapofanya nini? Itakapotimizwa. Hawakukaa siku nyingi, ilikuwa ni siku 50. 50. Hiyo ndio tunasoma katika Mitume, Acts chapter 2. Ndio account ambayo tunaisoma wakati hii ahadi iliweza kufika kwa. Hivyo haikuwa muda mrefu, it was just 50 days na ahadi ikaweza kufikishwa kwao. Ilipofikishwa, kanisa likaanza wapi? Hiyo sasa tunasemea kuhusu the New Testament Church. Bwana apewe sifa. Iliweza kuanza na hawa. Ilipoanza, ukumbuke tunasema ya kwamba hapa nikaregire kwandika mchungaji. Hapa wakati tukawa tukisoma kuhusu huu ufalme, na kuna watu wanalala. Sasa nashangaa hiyo siku nyingine nikiwauliza tumefika wapi, wataniambia nini? Hapa tutakapokuwa tukisoma kuhusu huu ufalme, tutasema kuhusu line mbili ambazo hazitawahi fanya nini? Hazitawahi patana. Tunaongea kuhusu line mbili ambazo hazitawahi fanya nini? Kwa sababu hapa kuna the church hii ambayo imeachwa na Masihi na akaachia mitume 10 na wangapi? Na wawili. Imeanza hapo. So imeanza ufalme wa Kirumi ukifanya nini? Kwa hivyo the next line itakuwa ya the Roman Empire. Wakati wote tutakuwa tukinena kuhusu ufalme huu wa nne, tutakuwa tukiongea kuhusu hizi line mbili, moja ikijaribu kufit kwa hii na haitaweza. Bwana apewe sifa. So kutoka hapa sasa kukawa na vita, kwa sababu hawa ndio wanaongoza dunia. Ufalme huu wa Kirumi ndio unaongoza nini? Dunia. Na ukumbuke wameweza kucapture kwa sababu baada ya mwokozi wetu, najua sasa tumeanza kuenda, tuko 33 AD. Hii ndio tunaitanga first century. Century imebeba miaka ngapi? Si ni 100. So tukiongelea kuhusu this first century itatupeleka mpaka 100 AD. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kwanza. Si by the way tuko century gani? 20? Tuko 21st century. So ukiendelea miaka 100 kutoka hapa itakupeleka mpaka leo current ambayo tuko the 21st century. So kuna tunataka uelewe hapa. Hii safari imeanzwa. Mwokozi amefanya nini? Ameenda, ameacha mitume waanze kanisa, iendelee, iendelee, iende ikipatianwa katika vizazi na vizazi. Upande ule mwingine, ufalme wa Kirumi unazidi kufanya nini? Kuendelea, unazidi kuimarika, unazidi kufinya watu, kwa sababu mnyama ambaye tumeona picha hapa, tumesikia ako na meno ya nini? Usidhani baba wetu akiweka that sable na ameambiwa ako na kucha ambazo ni kubwa sana. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũhehenja yahehenjanaga ona ĩkarangagĩrĩria irembwe na magũrũ make mayo. Hiyo ni kusema this government was so strong, ilikuwa very strong, na ikisema kitu lazima ifanye nini? Lazima itendeke hivyo ambavyo imesemekana, kwa sababu ukikataa ni kifo. Ilikuwa ni kifo. Ndiposa yule mnyama amewekwa akiwa na meno ya nini? Ya chuma. Inataka kuonyesha nguvu ambazo zilikuwa na ufalme huu wa nne. So imeanza kuendelea na mitume wameanzisha kanisa. Ukienda Mitume 2, hapo ndipo tunapata Wakati Petro aliweza kunena, uliamini watu wangapi hiyo siku?
Watu 5,000.
Tatu.
Asubuhi, jioni.
Ukienda usome Mitume 2, ukienda nyumbani itakwambia hiyo siku wakati Petro alisimama na akanena na watu wa kule Yerusalemu, hiyo siku kuliokoka kama watu elfu ngapi?
Tatu.
Tatu. Kuna mstari ambao umenakili mambo hayo katika Mitume 2. So kazi yao ilianza kuendelea sana. Nitaenda nitawaguzia jambo hili kwa sababu tutagawa dunia sasa mara tatu tukifika mahali katika jumbe tatu ambazo zilipewanwa na malaika na sehemu tatu za dunia itakavyokuwa.
Itakavyokuwa.
Wakati huu wa kwanza, this first century, kanisa iliweza kumultiply na ilikuwa ikifanya kasi sana kuweza kuendelea. Ilikuwa ikionekana kama jambo ambalo ni la kushangaza sana katika dunia. So when the Roman Empire waliweza kuona mambo hayo, walianza kuketi chini na kuanza kuchunguza kitu ambayo watafanya ili kupima pima watu wa gani?
Sawa.
Watu hawa. So kuna neno limenakiliwa katika Matthew chapter 24. Na nakumbuka mchungaji wa Kayole alikuwa hapa, kwa wenye walikuwa hapa, na alinena kuhusu unabii ambao ulikuwa umetolewa kuhusu Yerusalemu, ya kwamba ulikuwa upigwe na ukanyangwe na mataifa. So in this sasa hapa tumeendelea, tumesema hii ni first century. In the year 70 AD, what happened? Hii najua mnajua. Unless hamtaki kuniambia. Ni nini kilifanyika 70 AD Jerusalem?
Ilipigwa na General Titus.
General Titus.
Ya, kuna mtu ambaye anaitwa General Titus. Huyo alikuwa ni kiongozi wa vita wa serikali ya Kirumi. Alienda Yerusalemu akapiga the temple ambayo ilikuwa imejengwa kule Yerusalemu, akaipiga na Yerusalemu ukawa umetekwa na nchi ya nini? Si nchi, na serikali ya Kirumi. Wakateka mji wa Yerusalemu mwaka wa 70 AD. So nguvu za hii serikali zikawa zimeendelea sana, na walipoangalia kazi ambayo inafanyika sasa, waliamua waanzilishi wa hii kanisa sasa hao ndio tutatafuta.
Futa.
Tukizima hao, hiyo kanisa imefanya nini? Tukitaka kumaliza Ruiru leo tutafanya aje?
Tunaanza na
Si tuna Baba John anasema tutaanza na pastor. Si ni ukweli? It's very true. Ukisikia ati pastor anasema niye kundiradhie, wewe unaweza kuja? Haya, unaweza kuja?
inaweza kuja.
Usikie pastor na deacon wanasema huko mimi sitaifanya nini? Si kutakuwa na misukosuko, si ndio?
Kanyaga.
Kwa sababu itashindikana. Sasa kutaendelea aje? Kwa sababu wale walikuwa katika mstari wa mbele kuweza kutuongoza sasa hawa.
Hawa.
So that was the tactic serikali ya Kirumi iliamua kutumia. So on that year, ama katika miaka hii before tufike 100 AD, mitume wengi sana waliweza kuuliwa, na unaweza soma mambo hayo katika historia na pia katika Biblia wameweza kunakiliwa. Mitume wote, kama kuna kitabu ambacho niliwaambia muende msome, kinaitwa The History of the True Religion, kimeweza kurekod jinsi hawa mitume wote waliweza kufanya nini?
Wow.
Kuuawa. Na nilikuwa nimeiandika hapa kwa sababu on this period hii serikali ilikuwa very harsh, iliweza kuanza kupiga kanisa kwa jinsi kubwa sana. Na ilipoanza Paul katika kitabu cha Wathesalonike, tusome hapo Wathesalonike wa kwanza 2:14, alipokuwa akihubiri, mkumbuke mtume Paul Alipoitwa na Mwokozi wetu katika kitabu cha Mitume 9, aliitwa kwa sababu baba wetu alisema ya kwamba amemchagua apeleke habari zake katika mataifa.
Mataifa.
Kwa hivyo makanisa yote ambayo yalianzishwa na Paul yalikuwa ya watu wa mataifa. Kusema watu wa mataifa ni kusema walikuwa ni watu si Waisraeli kuzaliwa. So in one of the church ambayo iko Thessaloniki, ukisoma hapo aliwaandikia barua hii akiwapea habari za mambo ambayo yalikuwa yakuja kutokea hapa mbeleni. Hebu tusomee tusikie.
2:14. Aliyowaitia ninyi kwa Injili yetu ili kutupa utukufu wa Bwana wetu Yesu Masihi.
Tunasoma wa kwanza 2, Wathesalonike wa kwanza 2 mstari ni 14.
Maana ninyi ndugu, mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Elohim yaliyo katika Uyahudi, katika Masihi Yeshua, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenyu wenyewe walioyapata na hao Wayahudi.
So hapa alikuwa akiambia hili kanisa, kwa sababu hili kanisa, na ndiposa hata katika kufunza yetu tunasema ya kwamba mafunzo hayo yote chanzo chake ni mji mmoja ambao ni Yerusalemu, si ndio? Na ndiposa hata Paul alipokuwa akienda akihubiri katika hayo makanisa ya mataifa, alikuwa akirefer back to them ya kwamba nyinyi mfananishwe na kanisa ambalo mmekuwa wafuasi wake, ambalo liko wapi? Kule Yerusalemu, na ambalo liko Judea, na sababu mtapokea mateso sawasawa na wale ambao wako wapi? Kule. Bwana apewe sifa.
Amen.
So on this period hawa mitume walianzwa na ambaye alikuwa tunasoma katika mitume ni Stephen. Stephen aliuawa aje? Stephen alienda kupea watu habari za Mwokozi na habari za kuokolewa. Akaambiwa, wewe mzee, hizo habari unatupea hatuzijui. Akatolewa nje ya mji, akapigwa na mawe, akafanya nini? Aliyefuata hapo alikuwa ni Yakobo, the year 44 AD. Si unaona, just 10 years from Mwokozi wetu kupaa, James aliweza kuangukiwa na watu hawa na akaweza kuuawa. Na inasemekana hivi katika historia ya kwamba aliweza kuwekelewa, kuzingiziwa, kuigĩrĩrwo kigenyo. Hapo nilikuwa karibu kutranslate direct. Aliweza kusingiziwa kwa sababu walikuwa wakitafutiwa tu jambo ambalo litafanya aweze kuuawa. So kulitafutwa mtu mmoja akakuja na habari za uongo akazieka juu ya Yakobo, na ikawa ya kwamba Yakobo atauliwa. Na iliposemekana hivyo, inasemekana ya kwamba huyo mtu alipoona vile James ameenda kufanywa, hata yeye alisema watauawa pamoja, kwa sababu Yakobo hatapata taji la uzima peke yake. Hata yeye akabadilika. Alipobadilika akauawa. Huyo mwingine alikuwa Philip. Tunaambiwa ya kwamba mwaka wa 54 AD aliweza kuchomwa na pia akaweza kusulubishwa mwaka wa 54 AD. Haya ni mambo yako katika historia. Na mwingine ni Matthew. Matthew aliuliwa hapa karibu na kwetu. Si mnasikia nchi ya Ethiopia? Alikuwa amekuja Ethiopia na mwaka wa 60 AD aliweza kuuawa huko. Mwathani aheo goci. Sijui kama unaona the cost ambayo iliendwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njũragia mũndũ we ũracũnga ngamũria rĩu mama kwĩ mũndũ wekire atĩa? So kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa anaitwa James pia. Alikuwa James, anajulikana James the Less. Huyo mwingine alikuwa James the Great. Huyu alipigwa na mawe hadi kichwa yake ikapasuka. Kichwa ikipasuka, unaona nini inafanyika? Ubongo unafanya nini? Unatoka nje. Akakufa hivyo. He was 94 years.
Mambo hayo yalipokuwa yakifanyika. Huyo mwingine alikuwa Mathias. Si mnakumbuka habari za Mathias ambaye alichaguliwa ajaze nafasi ya nani? Ya Judas. Hakuna historia kubwa kumhusu kwa sababu alipofanya kazi hakukaa sana, na tunaambiwa ya kwamba aliweza kukatwa kichwa katika mji wa Yerusalemu. Andrea, mnajua habari za Andrea? Si mnakumbuka Andrea ni yeye alienda kuita Petro akimwambia tumekutana na nani? Na Masihi. Huyu alikuwa akihubiri sana sana nchi zile za Asia, na huyu naye tunaambiwa ya kwamba alifika nchi ambayo ilikuwa inaitwa Edesa, na huko ndiko aliweza kusulubiwa. Bwana apewe sifa. Petro, mnajua Petro? Petro, kati ya hawa mitume 12, tukisoma historia tunaonanga ni kama yeye aliachwa akiwa the overseer wa kanisa, na Petro aliweza kuuawa kule Rome na serikali ya Kirumi ndio iliweza kumuua. Na mnajua aliuliwa kwa njia gani? Walienda kumsulubisha, yeye akasema hata sulubishwa kama nani? Kama Masihi. Akawaambia, nipindueni upside down munisulubishe. Na hawakuwa wameiba, hawakuwa wametusi mtu, hawakuwa wamefanya jambo lolote. Hiyo ndio inaitangwa katika historia martyrdom. Walikufa wakipigania neno la nani? La Bwana wetu. Paul, umesoma habari za Paul? Mwende usome kitabu cha Mitume 20 kutoka chapter 20 uendelee. Utasikia historia ya Paul alipokuwa akipelekwa kule Rome. Nyakati hizi zilikuwa nyakati za mfalme mmoja, one emperor wa serikali ya Kirumi. Huyo ndiye aliweza kutoa amri aweze kukatwa nini? Kichwa. The year 72 AD, mtume mwingine alikuwa anaitwa Jude. Si tunasoma kitabu cha Jude? Huyo ndiye mwandishi wa hicho kitabu. Aliandika chapter moja, barua ya chapter moja peke yake. Aliuawa mwaka wa 72 AD na ni kusulubishwa, alisulubishwa. Na kuna mwingine anaitwa Bartholomeo. Mnamjua na mumemsikia. Huyo na yeye tunasikia aliuawa kule India. Alikuwa ameenda kuhubiri pande za India. Na hapa ndipo naambianga watu, unajua kuna watu wanasemanga, wanasoma ile andiko imeandikwa katika Mathayo, wanasema ati Masihi alisema lazima injili hii ihubiriwe katika dunia yo. I think ni kwetu tu imebakisha kuhubiriwa kwote. The Asian countries, Europe, US, huko ndiko injili ilifanya nini? Ilianza. Hawa mitume ambao tunawanena kuwahusu walihubiri sana wapi? Huko. Na kuna mtu tulikuwa tunaongea na yeye alikuwa ameenda huko. Na njoo hata sisi Bwana atatupea pesa siku moja tutaenda huko tuone mambo haya, kwa sababu historia hii iko hadi siku ya leo. Makanisa yaliyokuwa yakiendwa na watu wengi zamani zile, leo hii naambiwa imebaki kukua nini? Museums, kwa sababu watu waliona unyama mkubwa sana wa wakati mmoja ambao tutafika wa serikali gani hii ya Kirumi. So huyu alienda kuhubiri India. Na alipohubiri huko tunaambiwa ni yeye translator wa kwanza wa kitabu cha Mathayo katika lugha ya Kiingereza. Alitoa katika Kihibrania akaitranslate kwa Kiingereza. Na huyu aliuawa na waabudu wa sanamu wa kule India ambao waliona hawezi sikia tena habari za mtume mgani huyu. Mwingine alikuwa Thomas. Huyu tunaambiwa alipigwa na mkuki akiongea, akadungwa na mkuki akafanya nini? Akakufa. Luke, huyu alinyongwa ama alihangiwa juu ya an olive tree kule Greece. Ukienda katika ramani utaona nchi hizi, utaona nchi ambayo inaitwa Greece. Huko ndiko Luka aliweza kuuawa. Si mnasoma kitabu cha Luka?
Mwandishi wa hicho kitabu aliweza kuuawa huko. Tuko na mmoja alikuwa anaitwa Simon. Huyu alikuwa akihubiri Afrika, nchi ambayo inaitwa Mauritania. Si mwenye ameangalia ramani kidogo ameona nchi ile inaitwa Mauritania. Alikuwa akihubiri huko, ili hali aliweza kusulubishwa kule nchi ya Britain mwaka wa 74 AD. Tuko na John ambaye ndiye anatufungia chapter ya sehemu hii ya kwanza. John the Revelator. Kuna mambo makuu yaliweza kufanyika kwa sababu walipomchukua, hii serikali ilipomchukua, kwa sababu ni yeye alikuwa tu ni kama ni yeye amefanya nini, amebaki kati ya hawa. Walienda wakachemsha mafuta kwa drum. Sijui mkipika chapo kama mafuta kakurukie hivi unasikianga aje? Si hata unasema he, hata ni kama sitapika zingine. Sasa huyu drum ilikuwa imejaa mafuta, yeye akuwe chapo,
Kuwe mandazi.
akuwe madazi, aekwe ndani, afanye nini? Achomeke, aache kupeana habari za Mwokozi we.
Eh.
Walipomweka hapo na wakafunika, wakakaa sasa, wagoje sasa watamtoa hapo akiwa madazi imeiva. Wakafunua, Yohana akafanya nini?
Akainuka.
Akatoka kwa dramu ya mafuta. Na waliogopa sana. Ukisoma hiyo historia inasema ya kwamba waliogopa sana na hawakuelewa kwani ni nini hiyo iko na mtume mgani.
Huyo.
So what they did, walichukua Yohana wakamtoa kwa watu, wakampeleka kwa island moja ambayo haikuwa na watu, inaitwa Patmos. Huko ndiko walimpeleka, wakamweka huko, waka make sure hatapata chakula, hatapata maji, hatapata anything, atakufia huko juu ya nini?
Njaa.
Mungu ambaye tunanena habari zake ni mkuu, kwa sababu hakukufa, na akiwa katika kisima hicho cha Patmo, huko ndiko alinakili kitabu hiki ambacho tunakisoma cha Ufunuo. That's why anaitwa John the Revelator ama Yohana wa Ufunuo. Katika hiyo nyakati ndio aliandika kitabu hicho. It is believed, na katika historia inasema ya kwamba ni around the year 100 AD, hapo ndipo John ambaye ndiye mtume wa mwisho aliweza kufariki. So kutoka hapo, kabla wakufe, Mtume Paul alikuwa amewaandaa sana katika mawazo yao, na nataka utusome katika kitabu cha barua moja aliandika kwa hili kanisa la Wathesalonike, kwa sababu alinenea kanisa la Wathesalonike akiwa almost sasa kuaga, na akanena katika Second Thessalonians chapter 2. Nitakwambia ni mstari upi sahi sahi. Ama sijui nimenakili. Alikuwa amewapea habari zitakazokuja kutokea wakati ataweza kuondoka. Wasomi.
Kuanzia tatu hapo. Kuanzia tatu.
Second Thessalonians chapter 2, anza moja. Tusome hapo kwa sababu hapo tutakuwa tumecover the first century. So umesikia the first century, it's all about wins, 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 wins to the church, si ndio? Despite ya kuwa hawa mitume walipata maafa mengi sana na kanisa ilikuwa ikipigwa sana na serikali ya Kirumi, tutasikia something in the second century, kwa sababu tutatoka sasa 100 AD tukiendelea hivyo sasa tutaanza kuona mambo ambayo sasa tunaonanga siku yale yalianza kuingilia wapi? Yalianza kuingilia after 100 AD, after hawa mitume wote wameweza kuondoka. Alikuwa amewaambia aje? Hebu tusomee hapo.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yeshua Masihi Na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Hivyo ndivyo Paul alikuwa akiwaambia, kwa sababu si hata sisi tunasoma hii habari yote, the end game ni the second coming of our Lord, ya kwamba tukue tumejiweka ready kukua tutakuwa pamoja na Mwokozi wetu atakapofanya nini? Atakaporejea. So anawaambia akiandika hii barua, kuna barua zilikuwa zinakuwa impersonated. Impersonated ni mtu anasema mimi ni fulani, nimesema hivi na hivi, lakini sio yeye. So kuna barua zilikuwa zinakuja kwa kanisa na zilikuwa zikisema ya kwamba zimetoka kwa kina Paul na zinasema ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufanya nini? Kufika. So ndiposa hapa anawaambia wasifadhaishwe katika mioyo yao na hata katika akili zao ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufanya nini? Kwa sababu kuna siri aliwapea hapa na ndio inatusaidia sana katika kusoma somo hili. Soma mstari wa 3.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Hivyo ndivyo aliwaambia ya kwamba hiyo siku ya Bwana hakuna vile itafika before kukuje. Katika Kiingereza inatumia neno mzuri sana, inatumia neno linaitwa mystery of iniquity. Mystery of iniquity ni kusema ni dhambi ambayo haieleweki, ni dhambi haieleweki, kwa sababu niliwaambia kitu moja ya kwamba hakuna mtu wa kuogopa sana kama hawa wanaitangwa undercover police. Undercover police anafanyanga kazi aje? Hamwajui?
Kitu ya kwanza hana uniform.
Yes, hananga uniform, hananga kitu yoyote ya kumidentify ya kwamba huyu ni polisi.
Ni polisi.
So anaweza kuja kama ni kitu anatafuta kwa hii kanisa, atakuja ajue ndiposa mtu akubalike katika hili kanisa anabatizwa.
Ataokoka,
So atakuja aokoke, abatizwe, akuwe mshirika sugu na mzuri sana katika kanisa gani?
abatizwe,
Until apate ile kitu anafanya nini?
anataka
Anataka. So hii serikali inawaki hivyo kama undercover police. Inakuja imevaa hali ya unyenyekevu na utakatifu na mambo ya huruma na rehema, imeenda hivyo. Lakini behind, unasikia neno linasema aje kuihusu kwamba hii ndio inaangamiza watakatifu wa Bwana.
watakatifu wa Bwana.
Tukifika kutoka hapa, hatutajaliwa kuingia the second century, utasikia mambo ambayo yalianza
Kugeuka.
kugeuzwa. Si sasa wameanza kuondoa hao na mitume, unasikia hapo wameacha, wametahadharisha kanisa sana. Mimi nitataka mtu ambaye anataka kuelewa zaidi, ukienda nyumbani, hebu enda usearch kuhusu the Great Apostasy. Hiyo ni kusema, nitaeleza aje kwa Kiswahili? Wewe enda usearch hivyo The Great Apostasy itakuelezea kuhusu ni, tumesema hivyo kwa sababu ya the second Thessalonians chapter 2 verse 3 ambayo imesema ya kwamba siku ya Bwana haitafika kabla ya the mystery of iniquity na yule mwana wa upotevu kuweza kufunuliwa.
Apostle.
Verse 4 inasema anafanya kazi aje?
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho
Anajiinua juu ya kila kitu ambacho kiitacho
Elohim ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Elohim,
ama kuabudiwa, na yeye mwenyewe anaketi katika hekalu
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Elohim.
na anajionyesha katika nafsi yake kama yeye kwamba ni nani.
Yeah.
So unasikia the undercover hapo. On the other side anafanya nini?
Amekataana na habari za baba we, but on the other side ameketi katika kiti cha nini?
Yeah.
Cha hekalu. Huyo mtu unaweza muelewa?
No.
Ndiposa unaambiwa hapo, this is a mystery of iniquity. Na hiyo siku ingine, najua sikuuliza homework, niliona si watu wote wako, lakini sijasahau. Tulisema watu waende wafanye research ya Dark Ages, na tukasema watu wasome kitabu kimoja kinaitwa Mystery Babylon Religion. Kwa sababu sasa kutoka hapo, kutoka kupaa kwa Masihi inatupeleka mpaka tufike what happened mpaka tukafika the start of the Dark Ages. Dark Ages ni kusema kanisa imefinywa, imefinywa na sasa haiwezi inuka mahali iko, imekanyagwa.
Imekanyagwa.
Hakuna habari zinasikika za nini? Za baba wetu.
Za
Tuende hivyo tumalize Dark Ages hadi tutokee ule upande mwingine tusikie ni nini kilikuwa kikiendelea.
Iendelee.
So up to there, mi nataka kwanza kuachia hapo. Leo ilikuwa tuone the first century. Kulikuwa na kanisa na ilikuwa ikifanya mambo ambayo yalikuwa makuu sana kupitia mitume wale 12.
Wawili.
On the other side kulikuwa na ufalme ambao ulikuwa unaendelea kwa zaidi. Kutoka hapo, si mnakumbuka, washa projector kidogo sasa. Si mnakumbuka utuwekee hiyo sanamu ya Daniel chapter 2? Niwakumbushe kitu ndiposa nimekuja. Dakika zangu zinaisha. Kuna kitu niliwakumbusha ya ile sanamu ilikuwa na miguu miwili. Niliwaambia what was the interpretation?
Ilikuwa ni falme mbili. Falme mbili.
Not really. Miguu mbili ya ile sanamu.
Oh, miguu mbili.
Si tulisema kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa kiongozi wa huo ufalme, sanamu hii. Tulisema what was the meaning? Si hii ni ufalme wa Kirumi, na miguu mbili ilimaanisha kulikuwa na mfalme, tulisema yes,
Eastern, Eastern, East, West.
East and West. Yes, that's very true. So tulisema kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Theodosius. Alikuwa emperor wa ufalme huu wa Kirumi, na katika nyakati zake aligawanya huo ufalme ukawa mara ngapi?
Mbili.
Mbili. So tukawa na the Roman Catholic na tukakuwa na the Greek Catholic.
Catholic.
Hayo makanisa mawili yakaweza kuinuka kutoka kwa mfalme mgani huyo.
Moja.
So tukikuja hapa kwa kutoka 100 tukiweza kuendelea hivyo, sasa hapo ndipo tutaanza kuona, je, wakati kanisa inajaribu kupigania neno liweze kukua halijadailutiwa, serikali ya Kirumi ilifanya nini? Kwa sababu tutaona iliweza kudevelop ikawa kuna serikali na kuna
Kanisa.
So until now sasa tuko na serikali na kanisa, na tuko na kanisa la baba wetu upande ule mwingi, na zinaandamana moja kwa moja, lakini tutakuja kuona what will happen kwa the state na religion.
Serikali na kanisa. Mwingine.
Bwana apewe sifa.
Amen.
I think that's enough for today.
Yes.
Na mimi nitasema ya kwamba tukiambĩrĩria nĩ mwandĩkaga, no rĩu mũtiĩkaga atĩa?
Kwa
Saa hii ndio ya muhimu sana. Kuna hiyo ya kitambo ilikuwa historia, but yenye sasa tunaenda ku get deep into it ndio ya maana, kwa sababu nitakupea tips ya mambo.
kuna kile ya maana.
Kwa nini unasikia mambo inafunzwa mengi sana? Si unashangaanga Mbona hii kanisa yetu imeboeka hivi? Kwa sababu pasta wetu si tungekuwa tumemweka mavazi mzuri wewe.
Marembo, marembo.
Marembo marembo, si ndio?
Eh,
Haya, mutie uragi uguo. Ama mnasemaga sisi tulikuta kukifanya aje?
hivyo.
Haya mambo yako na historia. Utajiuliza kwa nini yeye havai hivyo?
Mm.
Kwa nini hauoni? Kwa nini sisi kila kitu inakuanga it's contrary to the world. It's so contrary. Kila kitu tukifanya ni contrary.
Mm.
Hatuendi Good Friday, hatuendi Easter Monday, Haturebeshi hapa, alafu unaona hapa kuna, si unaona kuna tumishumaa tunawashangwa.
Mm. Mm.
Na sasa imeweza kuendelea na unapata hata Masihi pengine mtu ameweza kuaga, na unaona kwa ile posta, si unaona ikiandikwa RIP, hapo chini kunawekwa kakado na kana kamshumaa, si ndio?
Mm. Mm.
Na kama ni hawa wa nje wanaenda kufanya kitu inaitangwa candle lighting.
Mm.
Do you think it have any meaning? It have a very great meaning. Great one.
Yes.
Unajiuliza kwa nini sisi inafika wakati wa meza, si tuko karibu meza mchungaji?
Eh.
Unaona sisi tunapewa mazao ya mizabibu na ni very fresh. Lakini ukienda kule kuna kitu kingine inaitangwa nini?
Church wine.
Church wine, na inaandaliwa kwa tuvitu tumaridadi sana, si ndio?
Eh.
Kwa nini kanisa yetu ni mabati? Ni siku hizi tumeanza kujaribu kuweka nini?
Marembo.
Agarau tu kwa sababu ya pengine mitandao na nini. Lakini utaenda mahali kwingine utapata hii yote imeweza kurembeshwa na mambo ambayo kwa mtazamo ni mambo mazuri sana, si ndio?
Eh.
Lakini historia ni gani? Unadhani zilikuja zikawekwa hivyo?
Hapa.
Nitawapea kibarua uende uangalie huko. Kwa nini hii kanisa yetu, I think in Nairobi, kanisa yenye najua inajulikana sana mahali iko ni Ruiru.
Mm.
I think Ruiru mmehubiri vizuri, kwa sababu ukifika pale kwa barabara huwezi potea. Naambia huyo mtu nipeleke kwa kanisa. Ukimwambia hivyo atakuleta wapi? Lakini hizo zingine zinajulikana na nini? Hapo nje si utapata kitu imewekwa hivyo, inakaanga aje? Unajiuliza ni nini hiyo? Si ni tips nakupea ya mambo yenye tutakuja kuona hapa, kwa sababu Paul aliwaambia be watchful, kwa sababu alikuwa anawaambia tukishaondoka.
Mm.
Hiyo Acts chapter 20, hapo ndipo aliwaambia, alifanya meeting kule Jerusalem, akawaambia sisi tukishaondoka kuna watu watakuja nyuma yetu na wataharibu kuni.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Mm.
So haya mambo yote tutakuja kuyaona, ndiposa sisi na sisi tusikuwe tunavutwa kule.
Mm.
Ujue tuko hivyo kwa sababu kuna mafunzo ambayo imenenwa katika Biblia na ikifanyika kule ni tofauti sana. Si sasa najua kama hiyo moja imeweza kuwashtua, kwa sababu labda ulikuwa umefanya aje? Hata watu wa kanisa siku hizi unaona mtu pengine ameweza kuaga na pengine ametuguza sana, unaandika maneno mengi sana hapo,
Yes.
addressing nani?
That person, that dead.
Huyo mtu ambaye ni departed, si ndio?
Mm.
Unanena maneno ambayo ni ya moyo sana, unasikia hata unalia, si ndio?
Mm.
But do you know haya mambo yako na historia ya kwenye ametoka. Bwana apewe sifa. Tulikuwa na juzi siku ambayo ilikuwa inaitwa holiday ya nini? Valentine. Kuna mtu pengine huku kwetu alisherehekea?
Hakuna.
Ama kuna mtu aliletewa maua? All I'm trying to say ni hizi vitu zote usione kama ni vitu tu ati watu waliamka tu wakaanza kufa. Ni vitu ziko na historia kubwa sana ya uabudu wa sanamu, na tunazisema ndiposa sisi tuweze kujizuia zaidi sana na tujiweke kando Kando sana. Kaka zangu zimeisha. Bwana awabariki na awatendee mema. Do you miss the next class?
Yes.
Okay, thank you. Mbarikiwe sana.